Yes.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari kuanzia wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndio Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotosha njia za Bwana hata zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, na utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwingia na kiza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Paulo wakahubiria mtu akaokoka, akaja huyu mchawi, bwana we, achana na hawa, hawa ni waongo, sio kweli. Paulo ambaye hapo kwanza Sauli akamkazia macho.
Ndio.
Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kumbe unaweza ukamkazia mtu macho, lakini kama hayana uweza wa kiungu, utakachoongea hakina nguvu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Paulo akamkazia macho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akamwambia maneno haya, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki. Jamani, amejaa hila zote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki. Mtu kaokoka, anamtia moyo arudi nyuma. Paulo akaita mkono wa Bwana.
Yesu Kristo.
Mkono wa Bwana ukampiga yule mtu, akawa kipofu, akapigwa kiwi, akaanza kupapasa papasa.
Yes, leo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yoyote anayekunenea mabaya badala ya mema,
Wote.
Bwana ampige kiwi,
Yes, kwa jina la Yesu.
aanze kupapasa papasa, atakutafuta hata kuona.
Sasa hivi. Ndio.
Unajua tunaposema damu ya Yesu Kristo inifunike, initunze, inene mema, ile damu huamka, hukufunika, hupita katikati ya wachawi, hakuoni, hupita katikati ya wanga na mapepo na majini, hayakuoni.
Yes. Ndio.
Kwa nini? Damu imekufunika.
Yes, amina.
Watu kazini kwako wanaweza kukuchukia wewe, yani hawakutaki hata kukuona wala kukusikia, na wamekaa wanapanga, huyu tumuendee wapi sasa? Maana tumefanya kila tunaweza kufanya, lakini bado yupo anadunda. Lakini ukiingia tu wote wanaamka,
Ndio.
shikamoo, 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 shikamoo. Hivi ndio wale waliokuwa wana discuss kumwoa huyo mtu, wewe mwenyewe pale utaogopa. Ndio mtu anayetembea katika hatua za Mungu yuko hivyo.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Damu inamfunika. Mkono wa adui ujapomgusa atajua nimeguswa na mkono wa shetani.
Ndio.
Anakwenda mbele za Bwana, anaita mkono wa Bwana.
Kristo. Ndio.
Hachanganyikiwi, hakati tamaa, havunjiki moyo, haanzi kuanza imani za ovyo ovyo, hapana.
Anapiga magoti mbele za Bwana.
Ndio.
E Mungu, nahitaji mkono wako.
Yes.
Hapa nilipofika naona siwezi kwa akili zangu wala kwa fahamu zangu. Naomba neema ya kunivusha na mkono wako unisaidie. Nakwambia mkono wa Bwana unakusaidia na mkono wa adui unakatiliwa mbali.
Kwa jina la Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amina.